Mimi siku zote husema mimi si mtume, lakini hii ngoma ya siasa nimezaliwa ndani yake na naona vile kunavyoendelea. Nisikizeni, mimi leo hii sasa hivi nikasema ya kuinua mkono nione Mkikuyu, kuna Wakikuyu wako hapa. Nikisema ya kuinua mkono niangalie Mgiriama, kuna Mgiriama yuko hapa. Nikisema ya kuinua mkono tuangalie Mpokomo yuko hapa, Mbaluya, Mjaluo. Watu wameweza kuishi pamoja, watu wameoana. Utakwenda kufanya nini? Kata kizazi hao. Sasa hao wenye kuanza kuzungumza hii lugha, na nawaambia tena, na ni bora nikumbukwe ya kwa nilisema ukweli kuliko kupigiwa kura kwa uhadaa. Kwa hivyo mi nawaambia jichungeni na wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuleta lugha ya upotofu, lugha ya kujaribu kuwagawanya kikabila, wakitumia shida zenu ambazo kwamba mmekuwa mko nazo miaka yote, shida za ardhi, wakitumia umaskini, wakitumia na mengine yote, wajaribu kuyaangalia, kwa sababu umaskini haujui kabila, umaskini haujui dini, umaskini haujui rangi ya ngozi. Ukikosa ardhi haijui ya kwa ile ardhi ya kwa umeikosa wewe, haijui dini. Hapa angalia, kuna watu ambao kwamba wenye mitandio na kuna wale ambao kwamba wamejitanda pia ni Wakristo. Nyote na mwakaa pamoja hapa. Kwa hivyo mimi nitawasihi na nitakuwaomba, let us join together as leaders. Let us keep our political differences aside. 2027 ikifika, Mwenyezi Mungu atatujalia yule ambaye kwamba atakuwa ni gavana ni nani, uongozi utoka kwa Mungu, binadamu sababu tu. Yule anataka kushindana na mimi aje, tutavaa njuga zile tuangalie. Wewe uza sera, huna sera uza sura, huna sura kaombe Mungu, hatujui tutakusaidia vipi sisi.
Hii ni An-Nisaa TV.